Magunga, tukiwa tunaenda kumalizia, tumalize kwenye swala la marefari. Mechi iliyopita refa alikuwa ni Mkenya, mechi ya sasa hivi refa watakuwa ni wa Morocco. Je, una imani kwamba kwenye hizi dabi za Kariakoo marefari wakiwa wanatoka nje kwenye dabi zote tutapunguza malalamiko ya timu hii na hii kulalamika bwana refa hivi hivi? Maana juzi wanasema kwamba ile penalti kama angekuwa refari wetu Mtanzania pale angemeza.
Unapunguza malalamiko lakini unadunisha maendeleo kwa waamuzi katika nchi husika. Na hatupasi kufanya vitu kwa sababu Simba na Yanga wanalalamika. Tunapaswa kufanya vitu kwa sababu kuna sehemu tunataka tufike kama nchi. Kuna sehemu tunataka tufike kwa maslahi ya ligi yetu kwa vilabu vyote 16.
Ndio.
Unanielewa? Kuna utofauti wa Simba na Yanga na vilabu 14 vinavyosalia. Lakini haipo ligi ama ligi haiwezi kuwa ligi pasipo watu 14 ama members 14 kuwepo katika ushiriki wa ligi yenu.
Ndio.
Unanielewa? Hizi alama tunasema alama 80, 70 zinakuja kwa sababu kuna washiriki 14 mnawafunga. Kwa ni muhimu kuwapa hiyo thamani au fairness kwa vilabu vyote. Nilikuwa namsikia nani Swedi anasema tunadharau, tunasema mechi ni ya kawaida, sijui oh, hizi ni timu kubwa zinatakiwa zipewe special treatment. Okay, it's okay kupewa special treatment, lakini sio na bodi ya ligi. Special treatment mpeane nyie kwenye taasisi zenu na mabosi zenu. Kwenye bodi ya ligi hapa tunataka fairness. Ambacho tunatakiwa kufanya kwa Simba na Yanga ni kuziheshimu, kwa sababu pale zilipofikia, timu ngapi zimekufa? Timu ngapi hazina, yani timu nyingi hazina makombe, hazijafanikiwa. Simba na Yanga wamefanikiwa.
Hajafanikiwa.
Kwa lazima wape respect. Kuna watu wameweka nguvu zao, wameweka fedha zao, unanielewa? Heshima inatakiwa kuwapa, lakini kikanuni hakuna anayetakiwa kuwa juu ya sheria. Sheria hata mmoja hakuna. Wote wanatakiwa kuwa chini ya sheria, wafanye kazi kwa kuzingatia kanuni na taratibu za ligi husika. Leo umepunguza malalamiko kwa Simba na Yanga. Yes. Unafikiri kuna malalamiko mangapi yatatokea kwenye mechi ya Pamba na JKT, Azam? Unafikiri Azam hahitaji fairness?
Anahitaji ya.
Kwa hiyo
Kwa yule refari ulivyomtazama wewe, ulihisi alicheza fair? Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa surprise kwa sababu dabi ilimaliza dakika 90 haina kadi ya njano hata moja. Nilitazama mchezo, kuna faulu ambazo zilitakiwa zifanyike itoke kadi. Alichezeshwa kwa maelekezo au ilikuwaje? Kwa sababu mimi kwa kweli sio refari, lakini kwa namna faulu ambazo niliziona pale bwana Magunga, nilikuwa natoa kadi, lakini kuna faulu alikuwa anazimeza. Sasa sikuona ubora wake. Niliona kabisa zile faulu ambazo hata refari tungempa yoyote, hata Kayoko pale alikuwa anatoa kadi, lakini yule jamaa aliamua kuzimeza zile faulu.
Yeah, ni kweli unachokizungumza, na hata mimi pia nilishuhudia mchezo. Kwa hiyo sipo tofauti sana nayo ulichokiona. Nadhani Dickens yule mwamuzi kutoka Kenya, kwanza ni amewahi kuchukua tuzo ya mwamuzi bora msimu wa 2023 kuelekea 24 na ni CAF referees. Nafikiri hakutakiwa kubalance, alitakiwa kutumia zile sheria zake 17 kuofficiate ule mchezo. Ukibalance mchezo unaibua matatizo, unaibua vita, kwa sababu wachezaji ni binadamu, wanasoma mazingira, wanaona huyu kumbe ukifanya tukio hili na hili na hili kadi hatoi.
Ndio. Ndio.
Kuna pia wanaanza kufanya.
Anaweza kufanya.
Muda unavyozidi kwenda mbele unaona mbona react mwamuzi. Kwa wachezaji wanakuwa wanajua we are free to do anything, lakini isiwe in excess. Yaani hata tunafanya vurugu zisizidi sana. Umenielewa? Kuna wachezaji wengi watakiwa kupata kadi mapema tu. Sijui Damaro, Kagoma, Pacome. Pacome ameenda kucheza dangerous play kwa Ture. Umenielewa? Mwamuzi basi atakiwa kumuonya kwa kadi ya njano. Kwa sababu ukienda kulala kwa miguu yote miwili kwenye miguu ya mchezaji mwenzio akiwa amesimama hivi, kwa wenzetu tena huko anaweza akaenda mbali, wakaangalia hii ni dangerous play. Ni mchezo wa hatari, umehatarisha maisha ya mwenzio.
Kwa kadi nyekundu pale.
Umenielewa?
Ndio.
Huwezi kusikia kwa sababu ni Pacome. Unanielewa?
Nikuelewa.
Ture Simba kwa anashambulia. Kuna muda akamdaka Diarra akamvuta jezi. Ile ni kadi ya njano. Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya madhambi ambayo alistahili kupata kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Unanielewa? So kuna matukio mengi yalikuwa yanafanyika na kadi zilistahili kutoka.
Ndio.
Tukio moja linaweza likaathiri tukio.
Tuseme
Kwa hiyo wewe ukipata kadi dakika ya 10, inawezekana ukaja ukafanya matukio mawili kuanzia dakika ya 80, hiyo ni au matatu, hiyo ni kadi nyekundu, brother. Kwa hiyo mimi sikufurahishwa na performance yake, niseme yeah, yani sikufurahishwa hata kidogo.
refa aliumeza mchezo.